Mtazamaji, natumai mzima jioni hii ya tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2021. Natumai umekuwa na siku njema. Asante sana kwa kujumuika nami kwenye Darubini ya Channel 1. Na kama ilivyo ada, mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa taarifa za kina. Tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na chama cha Jubilee ambacho sasa kimemtimua seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata kama kiranja wa wengi katika bunge la Seneti. Kunani? Nitakueleza kwenye taarifa ambayo bila shaka tumekuandalia kwa kina pamoja na taarifa nyingine kemkem jioni ya leo. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, hebu tupate vidokezo.
This seat actually moves to another person, I will be gracious. I will remain a person who respects everyone.
Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata avuliwa cheo cha kiranja wa wengi kwenye bunge la Seneti.
We want a system that brings about freedom as opposed to conformity. And this is the promise of the competency-based curriculum.
Rais Uhuru Kenyatta abuni idara mpya ya serikali ya kufanikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Na ole wao wanaokiuka kanuni za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, kwani wataadhibiwa. Karibu mtazamaji sasa kwa taarifa hizo na nyinginezo kwenye meza yetu ya Darubini. Bila shaka ni mengi tuliyokuandalia, ikiwemo taarifa pia kuhusiana na biashara pamoja na spoti, na kisha baadaye tutakuwa tukiangazia masuala ya ishara. Haya, naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Byron Abuli. Seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ametimuliwa kama kiranja wa wengi kwenye bunge la Seneti na mahali pake kuchukuliwa na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi. Kang'ata aliondolewa kutoka wadhifa huo kufuatia azimio la mkutano wa kundi la maseneta wa chama cha Jubilee ulioongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju. Hatua hiyo imejiri siku moja tu baada ya chama hicho kuwafurusha maseneta 6 maalum kwa madai ya kukiuka katiba ya chama hicho.
Kutimuliwa kwa Seneta Kang'ata ndizo juhudi za hivi punde za chama cha Jubilee za kudumisha nidhamu chamani. Kang'ata alipokonywa wadhifa wake kama kiranja wa wengi kwenye bunge la Seneti baada ya kushutumiwa kwa kukiuka maadili ya chama.
We did feel that whatever opinions he had to make is within his right as a member of the Jubilee Party, and he should not be vilified or punished for that. But the way in which he did them was what was the question that we thought he should realize, that there's decorum, there are ways of addressing these issues when you want to talk to the leadership of the party, and especially if that leadership happens to include His Excellency the President.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alikanusha madai kwamba Kang'ata alitimuliwa kwa kueleza msimamo wake kuhusiana na mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mchakato wa BBI. Awali maseneta 9 wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto waliondoka kwenye mkutano huo wakidai kuondolewa kwa Kang'ata kulisheheni ulaghai.
We have 38 members, including those of KANU who have been accommodated illegally. Of the 38, you need 20 senators to sign the removal of any leader from office. Of the 20 senators, I can tell you without any fear of contradiction that they only have about 15. They cannot fill 20 senators.
Licha ya kung'olewa kwake, Kang'ata ameahidi kuendelea kuwa mwaminifu kwenye uongozi wake.
I will be gracious. I will remain a person who respects everyone, and therefore I will not insult anyone. I will remain a person who is steadfast, who talks the truth. Because even the Bible tells us the truth shall set us free.
Wabunge wa chama cha Jubilee hata hivyo wanalalamikia wimbi la kuwafurusha chamani wale wanaodhaniwa kuwa waasi.
The time we allowed Raila Odinga to come to the Jubilee Party and meddle with our affairs, that is when the rain started beating us. Na ningetaka niseme hii maneno yote ya jana ya senators kutolewa, ile kitu wanafanya ni intimidation.
Kuondolewa kwa Kang'ata kumejiri siku moja baada ya chama hicho kuwafurusha maseneta 6 wateule kwa madai ya kutokuwa waaminifu kwa chama. Maseneta Isaac Mwaura na Millicent Omanga tayari wamewasilisha kesi mahakamani kupinga kutimuliwa kwao. Kwingineko, kiongozi wa wengi kwenye bunge la taifa Amos Kimunya amepuuza madai kwamba ipo njama ya kuwasilisha kura ya kutokuwa na imani na naibu rais William Ruto.
There's a procedure with a proper due process in terms of how you impeach somebody. So it's not just you wake up in the morning, you don't like somebody, and you bring a motion. So it's very tight, and I'm not quite sure that anyone would actually get that threshold.
Kimunya amesema chama cha Jubilee kimejitolea kutimiza wajibu wake bungeni pamoja na kumuunga mkono rais anapojizatiti kutimiza maono yake ya ajenda 4 kuu pamoja na marekebisho ya katiba. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.
Naam, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amewaagiza makamanda wa polisi kuhakikisha udumishaji wa kanuni zote za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Mutyambai amesema hakuna mtu ataruhusiwa kuandaa hafla au mkutano wa hadhara bila kuzingatia kanuni za kutokaribiana. Mutyambai amesema polisi watashika doria kutambua wale wanaokaidi kanuni hizo za Wizara ya Afya, akionya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaokiuka kanuni hizo.
Inspekta Jenerali wa polisi amefadhaishwa na tabia baadhi ya Wakenya ya kukiuka kanuni zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hilary Mutyambai amesema baadhi ya Wakenya wanaandaa mikutano ya hadhara bila kuzingatia kanuni ya kutokaribiana na muda wa kafyu. Mutyambai amewaagiza makamanda wa polisi kuhakikisha kanuni hizi zinafuatwa na kuwachukulia hatua wale watakaopatikana wakikaidi kanuni hizo. Aidha, Mutyambai amewaonya wenye mabaa, mikahawa na magari ya uchukuzi wa umma kuwa watatozwa faini kubwa endapo wataruhusu mikusanyiko ya watu katika sehemu zao. Mutyambai pia amewataka waandalizi wa mikutano ama hafla za hadhara kujulisha afisa mkuu wa kituo cha polisi kilichoko karibu siku 3 kabla ya hafla hiyo na takriban siku 14 kabla ya tarehe ya maandalizi ya mkutano husika. Muda wa kafyu kati ya saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri sharti udumishwe. Mutyambai pia amewataka wananchi kuafikia kanuni za kuvaa maski na vilevile kutotangamana. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Bodi ya hazina ya COVID-19 imesema wanasiasa wamekuwa kizingiti kikubwa kwenye vita dhidi ya janga hilo. Bodi hiyo inasema ipo haja ya kupunguza au kufutilia mbali kabisa mikutano yoyote ya kisiasa, kwani inawaweka Wakenya kwenye hatari ya maambukizi. Kupitia mwakilishi wake Kennedy Kihara, bodi hiyo imewatahadharisha Wakenya dhidi ya kulegeza masharti ya kudhibiti ugonjwa huo.
Tafadhali makofi, makofi tafadhali anapopata hiyo handing over. Thank you so
Akiongea alipotoa mchango wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi kwa taasisi ya mafunzo ya matibabu, Kihara alisema Kenya bado haijashinda vita dhidi ya COVID-19.
If you have to call a meeting, please ask them to wear masks. Please hold it in an orderly way. Don't make it into a melee of confusion and noise and all manner of shenanigans.
Kihara alisema nchi hii haina budi kudumisha uzingatiaji wa masharti ya kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.
Calling us to meetings where masks are not worn. I've seen them, they have even started shaking hands with their supporters and being unnecessarily reckless.
Mchango wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi uliotolewa na bodi hiyo utatoa kinga kwa wahudumu wa afya walioko kwenye mstari wa mbele kupigana na janga hilo.
This is not a light matter for when you decide as an organization to stand with us. It is an attestation that actually you are protecting the lives of the entire country, but through this institution.
Hazina ya COVID-19 ilibuniwa kupiga jeki juhudi za serikali za kukabiliana na COVID-19 kupitia utoaji wa rasilimali zinazohitajika kwenye vita hivyo. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 Zinaashiria kuwa watu 104 zaidi wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona humu nchini. Hata hivyo, takwimu hizo zinaashiria kupungua kwa kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 6.4 iliyonakiliwa jana hadi chini ya asilimia 5. Idadi hiyo imetokana na sampuli 3348 zilizopimwa na kufikisha 102,048 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Baada ya watu watatu zaidi kuaga dunia. Kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, watu 69 wamepona kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 84,542 jumla ya watu waliopona. Watu 368 hata hivyo wamelazwa hospitalini na wengine 1315 kwa sasa wanahudumiwa nyumbani. Kati ya watu waliolazwa hospitalini, 37 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Endelea kutazama. Hapa naelekea mapumzikoni, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
Malaria ni ugonjwa hatari sana unaoua watu wengi hapa Kenya. Japo kuko na korona, hatari ya malaria bado iko. Mtoto huyu alikuwa na joto jingi, kutetemeka, kuumwa na viungo na uchovu. Alikimbizwa hospitali ya umma ambako sheria za COVID-19 huzingatiwa na ni salama kwa shughuli ya upimaji. Vipimo vilionyesha kuwa ana malaria na papo hapo daktari akampa dawa za malaria na kumshauri azimalize, na ili kujikinga wawe wakilala ndani ya neti iliyotibiwa. Malaria husambazwa na mbu. Walio hatarini ni watoto wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito. Kupimwa na kutibiwa ni bure katika hospitali zote za umma. Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo. Komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
Make this Valentine's memorable with KBC Channel 1. We are rewarding you for sharing your love. Simply send a picture of your best moments while watching KBC, either alone or with your loved ones, and stand a chance to be rewarded with a shopping voucher worth 5,000 shillings. Send your pictures to our WhatsApp number 0771 316 959 and let us put a smile on your face this Valentine's. Winners will be announced during our live shows Angaza and Backyard. KBC Channel 1, sharing love, appreciating you.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tusonge mbele. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kubuniwa kwa idara mpya ya serikali ya kusimamia utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Idara hiyo mpya ya kufanikisha utekelezaji wa marekebisho kuhusu mtaala wa umilisi itakuwa chini ya Wizara ya Elimu. Idara hiyo imejukumiwa kukadiria utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu kuambatana na mapendekezo ya jopo kazi ambayo ripoti yake ilizinduliwa leo na Rais Uhuru Kenyatta. Rais alisema kuwa mfumo wa umilisi utawezesha Kenya kushughulikia kikamilifu masuala ya ulimwengu wa sasa na kuhimiza Wakenya kufanikisha utekelezaji wa mfumo huo.
Hand and presidential seal and established a new state department for the implementation of curriculum reforms vested in the Ministry of Education. Further to these reforms, I wish to direct the Ministry of Education to 1, establish a comprehensive monitoring and evaluation mechanism that will facilitate tracking of the implementation process so that prompt interventions can be incorporated where necessary. 2, to re-engineer the standards and quality assurance function to ensure that the competency-based curriculum is implemented with fidelity to operations.
And 3, to work with the Teacher Service Commission to ensure that all teachers continue getting comprehensive training on the implementation of the competency-based curriculum. And 4, to collaborate with all relevant institutions to enhance assessment and education programs for all learners with special needs and disabilities, including the gifted and talented children.
That transition from primary grade 6 to junior secondary grade 7 shall not be based on one-off national summative examination that fails to capture the diverse capabilities and competences of the diverse Kenyan children. And we have recommended a process that will help create hope and inspire every learner in this country, regardless of their differences. And for this reason, the recommendation is on policy and strategy, where we embrace best practices in the world of implementing continuous assessment that will help capture every learner's achievement continually throughout their educational career.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara ambapo Kenya imeimarisha mifumo ya kuwakinga watoto mitandaoni katika juhudi za kupunguza dhulma dhidi yao. Halmashauri ya mawasiliano hapa nchini imezindua wavuti utakaowawezesha watumizi kutoa ripoti kuhusu visa vya dhulma dhidi ya watoto na mahali wanapoweza kupata msaada. Waziri wa teknolojia ya mawasiliano Joe Mucheru amesema mfumo huo mpya utagundua na kufuatilia visa vya dhulma kwenye mitandao na kuwanasa wahalifu wa kimtandao wakati huu joto la kisiasa linaposhuhudiwa humu nchini kutokana na mdahalo kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Kwa mujibu wa takwimu za halmashauri ya mawasiliano humo nchini za robo ya mwisho wa mwaka uliopita, kituo cha kitaifa cha kufuatilia uhalifu mitandaoni kilirekodi zaidi ya vitisho vya kimtandao milioni 56 kote nchini.
With an estimated 1 in 3 of all internet users in the world today being below the age of 18, and with the growing availability of technologies and new services, children and young people are facing increased safety risks when they go online.
Uzinduzi huu umejiri juma moja baada ya tume ya mshikamano na uwiano wa kitaifa kuchapisha orodha ya watu wanaokisiwa kueneza matamshi ya chuki. Akiongea wakati uzinduzi huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano hapa nchini Mercy Wanjau alisema kumekuwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kimtandao tangu chamko la ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa.
In today's increasingly connected society where all services are digitally enabled, it would be difficult to contemplate life without the internet.
Alitoa wito kwa umma kutumia mfumo huo kuripoti kisa chochote cha dhuluma ya watoto kupitia mtandao, akisema ripoti hiyo itaelekezwa moja kwa moja kwa halmashauri ya mawasiliano hapa nchini ili hatua mwafaka zichukuliwe. Hali kadhalika, wananchi wanaweza kupata habari kuhusu mashirika mengine ya kuwasaidia watoto likiwemo lile la Childline Kenya, chama cha washauri nasaha, The Cradle na idara ya watoto.
This site will be home to exciting online safety tips for children and parents. It also has a gaming component that enables both the young and the young at heart to measure their level of awareness on online risks.
on KBC Channel 1.
That was a good performance. I didn't know you were a good actress, huh?
I had to make an effort for Juliana.
I didn't realize that he was the same person who had saved me from the accident. I work for Mr. Manuel, your son's father-in-law, but I didn't know I was working for Max.
Well, Mom, we're sisters after all. And in spite of her leaving because of you, she and I will always be sisters. And we love each other.
Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeanza mazoezi kujiandaa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Misri na Togo mtwalia. Wachezaji hao wataondoka kambini kesho ili kujiunga na vilabu vyao. Wachezaji 24 wanaocheza soka humu nchini walishiriki mazoezi hayo, huku mlinda lango wa Ulinzi Stars James Saruni, wachezaji wa Sofapaka Michael Kibwage na Lawrence Juma na mshambulizi wa Gor Mahia Benson Mahia Benson wakikosa mazoezini. Stars itachuana na Misri nyumbani Machi 22 kisha imenyane na Togo ugenini Machi 30.
The spirit, it's coming the day one, and you can see the spirit is good. So it means that if we continue like that, by the time we hit the fourth week, I think we'll have a good team that we can pick from the local boys and then maybe combine with the abroad-based players, the ones we call in. It gives you a good feeling that we'll probably have a good match.
Opinion yangu ya kuitwa national team tena inaniweka position ya kuwork hard, at least final squad niweze ku make it. So I think day ya hiyo game ya Egypt watu watakuwa set, watakuwa ready kwa hiyo game ku face Egypt.
Aliyekuwa mshindi wa nishani tatu za dhahabu kwenye michezo ya chipukizi barani Afrika, Evans Murutu amewataka wahisani kujitokeza ili kumsaidia kuimarisha taaluma yake ya unyanyuaji uzani. Murutu alinyakua medali tatu katika mashindano ya chipukizi barani Afrika yaliyoandaliwa nchini Botswana mwaka wa 2014.
Bingwa mara tatu wa nishani za dhahabu katika michezo ya chipukizi barani Afrika Evans Murutu amewanyoshea kidole cha lawama viongozi wa shirikisho la kitaifa la unyanyuaji uzani baada ya kukosa kulipwa marupurupu yake licha ya kunawiri na kufanya vyema nchini Botswana mwaka 2014 na vilevile kwenye michezo ya Olimpiki kwa chipukizi nchini Uchina.
Total ilikuwa yote napata medali tatu, na tuliahidiwa tutapatiwa kila medali tutapatiwa milioni 1. Sasa niliporudi sikuona hizo hela, na nilikuwa natumai nikipata hizo hela nitaweza kujikimu kimaisha na pia kuendelea na mchezo wangu.
Ili kujikimu kimaisha, Murutu sasa anajishughulisha na uendeshaji bodaboda pamoja na kuwa fundi katika karakana ya magari. Ili kusalia imara, Murutu anafanya mazoezi yake mjini Kitengela. Mwanachama wa shirikisho la unyanyuaji uzani humu nchini Daniel Otieno amesisitiza kuwa ni vyema kukuza talanta za chipukizi katika taaluma hiyo.
Nguo ya kucheza nayo ya kuwakilisha Kenya hapewi. Huyu kijana wakati ana train pale apati usaidizi yoyote, azina hata kiatu hawezi pewa. Na hii weightlifting ni mchezo mwingine, usipokuwa na hizi vitu equipments kama weights, viatu, huwezi cheza vizuri.
Na mabingwa wa bara Ulaya Bayern Tiketi ya fainali ya kuwania kombe la dunia baina ya vilabu baada ya kuwashinda vigogo wa bara Afrika Al Ahly mabao 2-0 katika uwanja wa Ahmed bin Ali nchini Qatar. Robert Lewandowski aliwafunga mabao mawili dhidi ya vigogo hao wa Afrika Kaskazini. Bayern sasa itamenyana na Tigres ya Mexico Alhamisi wiki hii kwenye fainali.
Africa's finest, Al Ahly. Al Ahly are designated as the home side this evening, so they have the privilege of wearing their normal shirts across in the centre. Here they come, and it's right through the cross, and surely Gnabry, and it's the first goal of the night. Lewandowski strikes again. He strikes for Bayern Munich. It is Al Ahly nil. They'll try and play Sane in here. He's got the pace to get to the ball. He's got the ability to cross it in. That's it. That's number 2. And you know who's on the end of things. They call the man Robert Lewandowski. 2-0 Bayern Munich. The final whistle of the night, and it is victory for Bayern Munich. They go through and they will play Tigres in the final of the Club World Cup 2020.
Na mtazamaji, sasa tuseme kwa ishara, tusonge mbele na ishara za kaunti za humu nchini. Siku ya leo tuko katika kaunti ya Nyandarua. Nyandarua. Kutoka kaunti ya Nyandarua tuendekee Nyeri. Kaunti ya Nyeri, Nyeri. Kaunti ya Murang'a. Unashika tu hapa shingoni. Murang'a. Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga. Asante sana. Byron Abuli, tuko sawa? Na mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Imekuwa fahari yangu kukuletea Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Tufanye vivi hivi tena wakati mwingine majaliwa. Naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich na kutakia usiku mwema. Mtangazaji wa ishara amekuwa Byron Abuli. Marco Tilio anakuletea utabiri wa hali ya hewa. Usiku mwema.
Mvua, mtazamaji, itaendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley, leo usiku kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kati, maeneo ya Nairobi na maeneo ya mashariki kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Na itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo ya Kisii, maeneo ya Kericho, Narok na viunga vyake kutakuwa na mvua itakayopisha vipindi vya jua. Maeneo ya Nyeri, Nairobi na Meru kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutakuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kitale, Kericho, Nakuru na viunga vyake. Maeneo ya Nyeri, Meru na Nairobi kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutaendelea kuwa na vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 23 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Kwa heri ya kuonana.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru.
Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design in soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Moharata Food Limited manufacturers, supplies and installs a variety of agri-machinery including Muthokoi and maize hullers, vertical and horizontal mixers, maize sheller and grain threshers. We also manufacture electric and diesel posho mill, small and large silage choppers, cold oil press, hay shredders, roll mill and sifted mill, crusher and many more. For more information, call us on 0735 597 509 or 0706 618 847 in Nairobi, or 0751 750 885 or 041 223 0332 in Mombasa. Muharata Food Company Limited. Our 35 years experience, your guarantee.